Watanzania sasa nafungua milango ya biashara, kila kitu ruksa, ruksa, leta vitu. Watanzania wakaanza kupendeza, Watanzania wakaanza kuleta bidhaa mbalimbali, nchi kaanza kufunguka.
Taifa la Tanzania limegubikwa na simanzi baada ya kutangazwa kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyefariki siku ya jana katika hospitali ya Mzena huko jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya mapafu. Hapa jijini Mwanza ninakwenda kuzungumza na wakazi wa hapa, wao watakwenda kueleza namna gani wanamfahamu rais huyu wa awamu ya pili, lakini pia watakwenda kutuambia wanakumbuka nini katika enzi za utawala wake. Mimi ni William Kasanga, nyuma ya kamera ni Jamali Jafari. Hii ni News Update Media.
Mimi kwa jina naitwa Omar Hassan Mtua, katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Mwanza. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole familia, ndugu, marafiki wa Mheshimiwa Hassan Mwinyi ambaye alikuwa rais wetu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Katika kipindi chake, nasema kweli mimi nilikuwa bado nasoma, lakini baada ya kupevuka mengi nimeyasoma, mengi nimeyasikia, lakini kwa Kiswahili fasaha nilipokisikia kwamba Mzee Mwinyi anaongea Kiswahili kizuri sana. Lakini la pili, Mzee Mwinyi ana nahau nzuri sana. Lakini mimi kama Omar Mtua siwezi kumsahau Dr. Mwinyi kwa kauli yake ambayo aliitoa kama sikosei miaka miwili iliyopita kwamba maisha ni historia, na ni mtu ambaye akisikia hotuba zake kuna maneno ya hekima na busara lazima Mzee Mwinyi ayaseme. Kazi nzuri zilizofanywa na Mheshimiwa Nyerere, baba yetu, bibi yetu, lakini akaja akafuatia yeye awamu ya pili. Lakini kubwa zaidi yale tuliyosikia, ruksa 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 ruksa, vitu vingi. Mara hata tuliambiwa TV ilikuwa ni ghali kupata, tukaja tukaambiwa TV sasa ruksa, tukaja kuambiwa Dr. Mwinyi ni Muislamu, lakini baadaye akasema wanayetaka kula nguruwe wale, wanayetaka kuvaa nini wafanye. Kwa hiyo nchi ilianza sasa kunawiri kwa kipindi chake yeye Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi. Leo hii tunaona matunda yake. Kwa kila zama na kitabu chake. Mheshimiwa Mwinyi amefanya mazuri na awamu zote zimefanya mazuri, lakini kila awamu kuna kazi kubwa aliyoifanya ambayo haitasahaulika. Kwa hiyo Mzee Mwinyi hatosahaulika katika nchi yetu kama mzee wa ruksa. Lakini pia nilio kusisitiza kwamba ni mzee ambaye mwenye hekima, mwenye busara, lakini pia ametufundisha kwamba umri alifikia Mzee Mwinyi alikuwa anatuambia, nafurahi sana hata mimi nilikuwa sifanyi mazoezi, sasa nikaona na mimi nianze kutembea. Kipindi hicho Mheshimiwa Mwinyi namuona anatembea kule nyumbani kwake, anatembea, anakwenda huku, anakwenda huko. Na ukimuuliza anakuambia mimi bado moyo wangu unapiga kama kijana mwenye umri wa miaka 25. Kwa hiyo kwa mazoezi nami nashukuru ametufundisha tunafanya mazoezi. Lakini pia kwenye chama Mheshimiwa Mwinyi amekitengenezea heshima chama chetu kwa kipindi chake, na kipindi kile ndio tulikuwa tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi kama sikosei. Mwaka 92 tulikuwa bado na mfumo wa vyama vingi ulipoingia, Mheshimiwa Rais Mwinyi ndiye alikuwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Kwa hiyo yeye ndio aliyepokea vyama vya upinzani na yeye ndio aliyekubaliana mpaka leo vyama vya upinzani viko. Lakini Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi alishiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha CCM, na kipindi kile siasa ndio ilikuwa ngumu kweli kweli. Kama mnakumbuka, tunaona kwenye magazeti, tumeona kwenye ma TV na pia tunasoma ilikuwa ni hali ni ngumu kwenye upinzani, lakini Mheshimiwa Mwinyi alisaidia CCM kuvuka kipindi kile hadi leo Chama cha Mapinduzi tuko tunaendelea kufanya kazi zetu Lakini Mzee Mwinyi ana mchango mkubwa ndani ya chama na ndani ya serikali katika nchi yetu.
Mimi naitwa Huseni Ali Komba. Nakumbuka kwa sababu katika uongozi wa hayati Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi nilikuwepo kipindi chake chote, kwa sababu nimekuwepo hata kabla ya yeye kuingia madarakani, kipindi kile cha Mwalimu. Sasa katika hiyo miaka hiyo ya 80 hapo alipoingia madarakani, kulikuwa kuna uhaba wa vitu vingi sana hapa nchini, sabuni, hata viatu watu walivaa yale makatambuga, yani kwa ujumla kulikuwa na uhaba wa vitu vingi sana. Kwa hiyo kutokana na ile hali Rais Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, ndio ilikuwa chanzo cha kuitwa mzee wa ruksa, kwa sababu yeye alitoa idhini au hiyo ruksa kwa mtu yoyote mwenye uwezo wa kuingiza, iwe sabuni iwe nini, ili mradi kuweka hali ya nchi ya mahitaji kuwa vizuri. Kwa hiyo akatoa ruksa, na ndio maana aliitwa mzee wa ruksa. Nakumbuka kipindi chake kuwa ni kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye kupenda watu kwenye nyanja zote, hata upande wa michezo pia alihimiza maendeleo ya michezo, na alionya watu au timu za Tanzania zisiwe kama kichwa cha mwenda wazimu. Yaani kila timu ikija hapa sisi tunafungwa pana tukatae, umeona? Kwa maana alikuwa anahimiza watu wafanye vizuri au timu zetu za Tanzania zifanye vizuri. Hayo ndio machache ninakumbuka kuhusiana na marehemu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi.
Labda kingine kipi ambacho ni kikubwa alichokifanya katika uongozi wake tofauti na hiki cha kuruhusu vitu mbalimbali watu kufanya biashara? Maana kabla historia inasema makampuni au mashirika ndio yalikuwa yanafanya hivyo.
Aliruhusu hata kampuni za watu binafsi kuweza kuingia kwenye biashara. Kwa kweli hilo ndio kubwa mimi ninalolikumbuka. Hata kuanzishwa kwa hivi vyombo vya habari binafsi ilikuwa ni wakati wake, kutokana na hiyo hiyo ruksa aliyokuwa ameitoa.
Mimi naitwa Abubakar Seif, mwenyekiti wa mtaa wa Nela awamu ya 6 hii. Kwa ujumla miaka 30 mwenyekiti wa mtaa. Watanzania, poleni na msiba wa rais wetu mstaafu awamu ya pili. Awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrehemu. Watanzania, naomba niwaambie kuna vijana wadogo hawakujua legacy ya Mwinyi. Huyu ni rais anaondoka, Tanzania tunamlilia. Rais Mwinyi ni mfano wa kuigwa marais. Mwinyi anachukua nchi kwenye mikono ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Kushika Mwinyi nchi, kwanza alifungua milango ifuatayo: kujenga mahusiano makubwa na nchi za nje. Wakamwambia mzee, hotuba ya Mwinyi ya pili anahutubia taifa wa Tanzania. Sasa nafungua milango ya biashara, kila kitu ruksa, ruksa, leta vitu. Watanzania wakaanza kupendeza, Watanzania wakaanza kuleta bidhaa mbalimbali, majaketi, nguo, mavazi, vyakula. Nchi kaanza kufunguka. Katika hotuba yake ya tatu, Tanzania ingia msukosuko wa mafuta. Mwinyi kwa mahusiano na Mashariki ya Kati, Saudi Arabia, nchi zenye mafuta zilimtoa hofu Mheshimiwa Mwinyi. Ilikuwa ni miujiza. Taifa mafuta yamebaki machache. Kwa mahusiano ya mataifa nje, mafuta yalimiminika Tanzania, yako kwenye system. Kwa tumetoka kwenye maaba. Sasa niwakumbushe ujasiri wa Mwinyi. Ndio rais wa kwanza akiwa waziri mambo ya ndani. Yalitokea mauaji Shinyanga, mambo ya ndani akiwa waziri Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi alikuwa nini? Waziri wa mambo ya ndani. Nyerere anasema Mwinyi kitu gani? Mauaji yametokea Shinyanga. Taifa habari ya saa 7. Waziri wa mambo ya ndani Ali Hassan Mwinyi ajiuzuru. Akasema najiuzuru si kwamba nimeshiriki, najiuzuru ni aibu wa Tanzania kuuana hivi.
Najiuzuru nikiwa kama waziri wa mambo ya ndani. Rais Nyerere ashtuka, lakini ilikuwa ni somo kwa watendaji wa serikali wanaokuja. Haya majanga yanayotokea na uzembe wa maofisini kwenu, waziri gani anaweza kujiuzuru? Mwinyi alijiuzuru baada ya watu kufa ovyo. Ni tuhuma na uzembe. Shinyanga, mauaji ya wachawi, ushirikina, kila kitu. Mwinyi alijiuzuru. Naomba nirudie tena, Mwinyi kuitoa nchi wakati ule, wakati wa Julius, watu hawajui gharama za vita. Tanzania imetoka kwenye vita ya Uganda. Ni mahera mangapi yamepotea vita ya Uganda? Ni mahera ngapi? Pesa ngapi? Nchi iliumba. Julius alitumia busara, sio nagatua kama naondoka, atakuja mwingine ataendeleza. Sasa mchango wa mawazo wa wazee wawili, Mungu awarehemu, Nyerere na Mwinyi, utafikiri waliambizana. Nyerere ukichoka, ukipumzika, mimi nitakuja na mimi nitakuja na fashion nyingine. Kwa hiyo fashion ya Mwinyi amekuja kuifungua nchi kiustaarabu.
Mtazamaji wa News Update Media, hayo yalikuwa ni maoni ya wakazi mbalimbali wa jiji la Mwanza wakieleza namna walivyomfahamu rais huyu wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi. Na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa siku ya jana na Waziri Mkuu wa Tanzania, siku ya leo huko jijini Dar es Salaam anaagwa, lakini siku ya kesho tarehe 2 atapumzishwa katika nyumba yake ya milele huko visiwani Zanzibar. Mimi ni William Kasanga, nyuma kamera ni Jamali Jafali, na hii ni News Update Media.